Tumezungumza mara kwa mara, mara kwa mara tumezungumza neno salaf katika lugha, maana yake ya kusudiwa ni kile kilichopita au wale waliotangulia. Lazima kuja aya nyingi, faman jaahu maw'izatu min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa'i illa ma qad salaf. Salaf maana yake ni kitu kimepita, kimetangulia lughatan. Ama katika istilahi, neno hili istilahi maana yake ni maana kubaliwa, iliyokubaliwa na kundi fulani kutumika neno hilo, au kwenye kundi fulani au majali fulani, aspect fulani, faculty fulani, yatumia tamko hili kwa maana hii. Hiyo ndo maana ya istilahi. Kuna maneno yaweza kutumika katika lugha tu ya kawaida, lakini ukija katika uwanja fulani au faculty fulani ya kielimu, neno hili lina maana moja, mbili, tatu. Hiyo ni ndio maana ya istilah. Na istilah, istalaha yastalih, istilah asili yake ni kitu kimekubaliwa, mastalah alayhi an-nas. Kwa istilahan maana ni kitu wamekubaliana watu katika kundi fulani kutumia, ima watu wa sheria, watu wa lugha. Tuko pamoja? Kwa katika istilahi tamko hili la salaf hutumika kwa maana ya sahaba, na hii ndio maana muttafaqun alayhi kwa maneno salaf inapotamkwa katika istilahi ya kielimu ya dini inakusudiwa ni masahaba. Na kumesemwa wanaingia pia attabi'una lahum biihsan wa atba'u tabi'in kadhalika wanaingia pia. Kumesemwa, tumetoa mifano mbalimbali tunapozungumza. Mfano ni kauli ya Abdullah ibn Mubarak ambaye huyu ni tabi'i rahimahullahu ta'ala, maneno ambayo ameyataja al-Imam Muslim katika muqaddima wa sahihi yake pale aliposema da'u hadith Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Ikiwa yeye ni tabi'i, anawaambia wanafunzi wake acheni hadithi za Amr ibn Thabit, msisimulie kwa watu, kwa sababu Amr ibn Thabit kana yasubbu salaf. Salaf ni kina nani? Masahaba. Salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamko hili sasa limetumika sana katika vitabu. Nimesema nikijaamua kuzungumza nitazungumza kidogo kwa vitabu. Ukitazama maneno haya katika Sahih Muslim kama nilivyosema, ameyataja Imam Muslim, lakini pia al-Imam Muslim ana maneno yake mwenyewe, achia kwamba haya ni maneno ya Abdullah bin Mubarak. Al-Imam Muslim ana maneno yake akizungumza kuhusiana na salaf. Al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi ni maarufu katika msimamo wake katika masala ya an'ana. An'ana ni isnadi iliyokuja ndani yake katika wapokezi ametumia an fulani. Al-Imam Muslim anaona kwamba ni isnadi hiyo ni isnadu muttasil, kwa sharti huyu alotumia an kutoka kwa huyo fulani ayo waliishi katika wakati mmoja, almuasara, waliishi katika asri moja, alafu iwezekane kukutana, imkanu liqa. Tukitazama umri wa huyu na huyu, hayawezekana walikutana hii asri walioisha na hivi umri zao, ile Kuna uwezekano walikutana. Al-Imam Muslim anaona yatosha kuwa isnadi hiyo ni muttasil. Kwa hiyo an Al-Imam al-Bukhari na wengine kama kina Ali ibn Madini wanaona isnadi iliyokuja kwa an iwe na ili tuseme hii isnadi hapa ni muttasil, pana maunganiko hapa, iwe huyu alotumia an kutoka fulani, iwe waliishi pamoja, alafu iwe kulithibiti kukutana alau mara hii moja. Kwa al-Imam Muslim yeye huo msimamo haukubali, kwa ikawa anapinga wenye msimamo huo kwa maneno kidogo magumu. Tanzania kama wanawapinga sio maulama au sio watu mabingwa yawezekana kuliko yeye katika ilmu ya hadithi. Kwa hiyo sitosoma kwa sababu sio mada yetu, lakini akafika kusema wama alimna ahadan min a'immati salafi mimman yasta'milu al-akhbara wa yatafaqqadu sihhata al-asanid wa saqamaha mithla Ayyuba as-Sakhtiyani wa Ibn Aun wa Malik بن أنس وشعبة بن الحجاج ويحيى بن سعيد القطان وعبد الرحمن بن مهدي ومن بعدهم من أهل الحديث. فتشوا عن موضع السماع في الأسانيد كما ادعاه الذي وصفنا قوله من قبل. Sasa akawa anasema sisi, anasema ma alimna, hatujajua yoyote, hatumfahamu yoyote katika immati salaf. Hapo ndo mahali shahid. Haya mengine yote huko hayana kazi sana mpaka mwisho. Lakini anasema hatujamjua yoyote katika immati salaf. Al-Imam Muslim anatumia as-salaf kwamba kuna maimamu wa salaf, aimmatu salaf, alafu akawataja mfano katika wale ambao wanazitumia habari na wanapekua na kufuatilia usahihi wa isnadi na udhaifu wake, mfano Ayyub as-Sakhtiyani kamtaja, mwingine wa Ibn Aun, mwingine wa Malik ibn Anas wa Shu'bah ibn al-Hajjaj wa Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Hao wote ni katika aimatu salaf ambao si masahaba, lakini ni katika wale waliofuata masahaba kwa ihsan katika qurun al-mufaddala. Hawa anawataja al-Imam Muslim kwamba hawa ni katika aimatu salaf, mpaka mwisho akasema fattashu an mawdi' as-sama', yani hatujamjua yoyote katika hawa amepekua pekua ile sehemu ya samaa fil asanid, kama daahu alladhi wasafna qawlahu min qabl, kama alivyodai yule ambaye tumeitaja kauli yake hapo kabla. Japo alikuwa hasarih kama ni al-Imam al-Bukhari, sasa alikuwa ana adabu. Wenzetu walikuwa wanaradiana lakini wana adabu. Hawa ni salafi kwa salafi, kwa walikuwa wana adabu. Leo radi zetu masalafi kwa salafi kitama zimetoka adabu zile ya rudud baina salafiyin mimman wasafna qawlahu qabl, au sio? Haya, hiyo ni sehemu ya mwanzo. Al-Imam Muslim ametaja neno salaf, aimmati salaf. Lakini pia al-Imam Muslim kabla maneno haya hapo mwanzo alisema fa in idda'a qawla ahad min ulama'i salaf bima za'ama min idkhali sharitati fi tathbit al-khabar tuliba bihi walan yajida huwa wala ghayruhu ila ijadihi sabila. Anasema kama atadai huyo mwenye kudai kwamba ili kwenye anana kuwe na al-muasara na kuthibiti nini al-liqa, kama atadai qawla ahadin min ulama'i salaf, kauli yoyote katika ulama'i salaf. Tizama hao wanaozuoni, yani al-Imam Muslim alikuwa anaona yani iko hoja kwa ulama'i salaf kama kuna mambo ameyazungumza. Ukisoma bwana raha sana.
Sasa anasema huyo aliodai hivyo kama atasema kuna kauli ya maulama wa kisalaf bima za'ama min idkhali sharita, kwa yale aliyodai kuingiza hiyo sharti fi tathbiti al-khabar, katika kuidhibitisha khabar. Sharti gani? Thubutu liqa tuliba bihi, atatakiwa ailete. Kama kuna ulama salaf wanasema alete, wala yajida huwa wala ghairu ila ijadihi sabila, nasema hawezi pata yeye wala asokuwa yeye kama ana mwenzie, fi ijad au ila ijadi, katika kuileta hiyo kauli, sabila, hawezi pata njia, hawezi fikia huko. Mahallu shahid ulama nini? Ulama salaf. Kwa hiyo utaona neno hili limezungumzwa sana na aima na maulama sehemu nyingi. Sina haja sana ya kutumia muda mrefu sana, lakini al-Imam Shatibi kadhalika katika al-I'tisam, aya niliyosoma hii tumesoma ni sahihi Muslim hii, amin ni sharh ya sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi. Kwa haya maneno ya al-Imam Muslim inapatikana katika mukaddima yake. Hii kitabu changu ni ukurasa wa 280 aya ya pili, na yale ya mwanzo ambayo niliyatanguliza ma alimna ahada min a'immati salafi, ukurasa wa 284 katika sharhi ya Muslim hii ya al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambao ni mujallid wa kwanza. Na nitakuja kuwasoma maneno pia al-Imam an-Nawawi mwenyewe ambaye ni ash-Shafi'i, ambaye ni sahibu ish al-Majmu', si ndio? Sharh ya Muhadhab, nitakuja kumsoma pia na maneno yake pia, naye ajua kama kuna salaf. Lakini mashafi hawa bwana, mashafi hawa hawajui au wajitia hamnazo, kwani hawajui au ni hamnazo tu? Sasa al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi, ukisoma katika al-I'tisam ametaja pia na maneno ameyataja. Al-Imam Shatibi anachukua maneno kutoka kwa Al-Hasan, na baadhi yao wanasema katika al-Makhtuta imekuja an Anas. Al-Imam Shatibi anasema qala, amesema imma Al-Hasan al-Basri au Anas ibn Malik, yani Anas ibn Malik imma au Al-Hasan al-Basri. Anasema law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, law mtu yoyote angali wadiriki na akawapata au kuwaona as-salaf al-awwal, engeli waona, thumma bu'itha al-yawm, kisha akafufuliwa leo, ma arafa min al-islam shay'a, asinge ufahamu Uislamu kwenye Uislamu kitu chochote, namna hali ilivyobadilika katika zama hizo. Kwa anasema law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, wa salaf al-awwal ni masahaba, lau mtu angeliwaona yule aliwadiriki masahaba akawaona masahaba namna Uislamu wa masahaba ulivyokuwa, alafu akafufuliwa leo baada ya fitna na hawa na bid'a zilizoenea, basi anasema Al-Hasan al-Basri asingeli ufahamu, asingeli jua na kufahamu katika Uislamu chochote. Haya ni katika maneno pia ameyataja al-Imam Shatibi katika Al-I'tisam. Kitabu hichi au tabaa yangu mimi ni ukurasa wa 18, ukurasa wa 18. Utaona kwamba neno salaf lilitumika na maimamu wakubwa kuonyesha wale waliotangulia katika dini hii wakiwa masahaba au wakiwemo attabi'una lahum biihsan wa atba'u tabi'in. Na maneno ni mengi sana, yani ukisoma vitabu ni vingi. Sasa hapo ni kwa ufupi. Sasa tunapozungumzia madhhabu salaf, maana yake ni ile njia au mapito. Madhhab sababu ni ismu makan. Madhhab ni sehemu mtu anakwenda, lakini muradi wake madhhab ni yale mapito ya kielimu waliopita, ni njia waliokuwa nayo watu katika mambo ya kidini, Sharia, itikadi, madhhabu yao. Wewe ni madhhabu gani? Ni ile njia yako unaofuata katika dini. Neno hili linatumika kwa maana hiyo. Kwa tunapozungumza madhhabu salaf, Al-Imam Safarini rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika Lawami al-Anwar, ana maneno mazuri anasema, al-muradu bimadhhabi salaf ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu ridwanullahi ta'ala alayhi, wa a'yanu tabi'in, na wabora wale katika tabi'in, lahum biihsan, lakini wale waliowafuata, wa a'yanu tabi'in lahum biihsan, wale waliowafuata wabora katika wale waliowafuata ambao ni wabora waliowafuata masahaba kwa ihsan, wa atba'uhum, na wale waliowafuata hao tabi'in, wa immatu din, na maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, wale ambao wameshuhudiliwa uimamu wao katika dini, wa urifa idhamu sha'ni, ikajulikana utukufu wao, jambo lao, ukubwa wa jambo lao, fi dini, katika dini. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf duna man rumiya bibid'a, watu wakapokea maneno yao, wale waliokuja wakapokea kutoka kwa wale waliotangulia pasi na kulembewa na kutupiwa sifa ya bid'a. Ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Safarini anaeleza madhhabi salaf manake ni njia, ni yale mafunzo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wabora katika at-tabi'un ambao waliwafuata masahaba kwa ihsan, yale mafunzo waliokuwa nayo, hiyo ndio madhhabu salaf. Wa atba'uhum, na wale waliowafuata hao kwa ihsan mpaka aimmatul huda, mpaka leo atakayekuwa juu ya yale mafunzo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayafuata mafunzo yale, akafuata njia zao kwa ihsan, huyo anaambiwa yuko juu ya madhhabi salaf. Kwa madhhabi salaf imeanza lini sasa? Yani nyie mliosikiliza kwa haya maneno mshajua salaf ni kina nani, au sio? Sasa madhhabu salaf maana ni madhhabu ya nani? Ya masahaba. Yani kabla hajasema al-Imam Safarini wewe ushaelewa. Sasa madhhabu salaf imeanza karne ya 4.
Hata katika historia ya uanzaji wa firka salafia, usalaf ambao ulianza katika karne ya 4, madhahabu ya usalafu watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafu.
Kweli anayezungumza maneno haya anazungumza amefanya utafiti wa kielimu au amekurupuka? Amekurupuka au ameamua kudanganya watu? Madhhabu salafi manake ni njia walikuwa nao masahaba wa Bwana Mtume. Na hawa wanaozungumza hivi soma Wahabi, kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab jamani kazaliwa mwaka 1115. Hawa tuliowataja, yani utofauti wake na Sheikh Muhammad bin Abdul ni kurun, ni karne zimepita, washazungumza madhhabu salaf. Yani hawa si mawahabi. Sababu nyewe madanganywa tu wahabi wahabi, hawa si mawahabi kwa madhhabu salafi. Sasa mimi nataka kusoma maneno ya al-Imam Shafi'i katika Ar-Risala. Leo nimekuja nayo Ar-Risala mbele yenu. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi amezaliwa mwaka 150 au sio Hijiria. Na al-Imam Ahmad yeye amezaliwa mwaka gani? 100 na ngapi? 164. 164, amekufa mwaka 241.
Sasa al-Imam Shafi'i kwa maana ametangulia kuzaliwa kabla ya al-Imam Ahmad. Na al-Imam Shafi'i maana yake aliishi karne ya pili. Huyu bwana na madhhabu salaf imeanza karne ya ngapi? Ya 4. Al-Imam Shafi'i katika kitabu hichi Ar-Risala, hii taban nilikuwa nao mimi, ambao ni ina tahqiqi ya Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, ambao hii ni Ad-Dar al-Alamiyya lin-nashr wat-tawzi', ukurasa wa 475. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake Ar-Risala, kitabu muhimu sana kwa Mashafi'i, akizungumzia usulul fiqh na mambo mengine mbalimbali. Kitabu hichi Al-Imam Al-Muzani Ash-Shafi'i, ambaye ni mwanafunzi wa Al-Imam Ash-Shafi'i, amekisoma mara 50. Amekisoma mara ngapi? 50, min awwalihi ila akhiri, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, 20, 40, 50. Al-Imam Al-Muzani. Sio ukisoma kitabu mara ya mwanzo basi urudi tena toka darasa hicho ushakisoma toka mwaka ule wa mwanzo. Sio mwanafunzi wewe, mjanja mjanja tu, au unadharau, huna adabu. Yani bora ukae nje kule kusikiliza usulu thalatha hapa au nawaqidul Islam, sababu ushasoma kwa shekhe wako. Hujajua njia za elimu. Elimu nao kazi. Sasa Al-Imam Al-Muzani amesoma mara 50 hichi kitabu. Kisoma Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema wakati anazitafuta aya za as-sifat amesoma tafsiri 100, akaja akapata kauli moja ya sahaba iliyokhalifiana. Sitaki sana mbao kuingia. Ukisoma hawa na watu walikuwa wasoma, so sisi ujanja mwingi. Vijana ujanja ujanja tu yani. Pirika pirika, ujanja ujanja, maneno maneno. Basi. Al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema sasa, Al-Imam Shafi'i katika kipengele hichi alikuwa anazungumzia hadithi ahad. Hadithi ahad, kuna hadithi mutawatir au ahadithu mutawatir na ahad, au sio? Sasa hadithi mutawatir na ahad hivi ni vigawanyo haditha. Ni vigawanyo haditha. Na Mu'tazila wana mkono mrefu sana katika masala haya, na wakapata njia ya kwamba hadithi ahad sio hoja katika masala ya nini, ya itikadi, sababu ni hadithi katika moja ya zile tabaqat kuna mtu mmoja. Sasa al-Imam Shafi'i, tazama, uwezo ukamsikia leo mtu au masufi asema hivyo hivyo tu, lakini al-Imam Shafi'i msimamo wake hadithi ahadi ni hadithi zatumika kama hadithi nyingine, sababu Bwana Mtume sallam alimpeleka Mus'ab bin Umair peke yake Madina, alikuwa kuwasomesha watu nini? Tauhidi. Sasa kama mtu mmoja habari yake katika masala ya aqida ya tauhidi haikubaliki, kwa nini alimpeleka Mus'ab peke yake? Kwa hivi ni vitu takasid nini, vigawanyo watu wa bid'a wamevizusha katika masala ili wapitishe mambo yao. Anasema al-Imam Shafi'i, walam yazal sabilu salafina, wanataka hapo, walam yazal sabilu salafina والقرون بعده إلى من شاهدنا هذا السبيل. Hii ndio ilikuwa njia yao, hii ndio ilikuwa njia ya wale salafina waliotutangulia, salaf wetu waliopita. Hii ndio ilikuwa njia yao, kuthibitisha habari yoyote au masala yoyote yao ya kiitikadi, yasiyo ya kiitikadi, endapo yamekuja au habari hiyo imekuja kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni thika, inakubaliwa habari yake kwa misingi na kanuni za kukubaliwa habari. Ukiendelea mbele, Wakadhalika hukiya lana amman hukiya lana anhu min ahli al-ilm بالبلدان. قال الشافعي وجدنا سعيدة بالمدينة يقول أخبرني أبو سعيد الخدري عن النبي في الصرف. Akawa ananukuu sasa salaf namna walivyokuwa wanathibitisha habari. Anamtaja al-Imam Shafi'i, anasema tumemkuta Sa'idan bil Madina, anasema akhbarani Abu Sa'id al-Khudri ani nabi, ni peke yake Abu Sa'id al-Khudri. Akawa anatoa mifano habari ikipokelewa na mtu mmoja katika hizo tabaka, haiambiwi kwamba habari hiyo eti haifai kuthibitishwa katika masala fulani au inafidisha, haifidishi elimu, na maneno ambayo hapa sina wakati wake. Lakini mahallu shahid, walam yazal sabilu salafina walquruni ba'dahu, salafu wetu na zile karne zilikuja baada yao. Sabilu salaf na kusudi sabilu nani? Masahaba. Ndio maana akanukuu kina Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri. Huyu ni al-Imam al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ukenda katika al-Umm, ambapo pia ni kitabu cha al-Imam al-Shafi'i, katika kitabu al-Hudud, katika mlango wa masala ya kuwapiga wazinifu, pia al-Imam al-Shafi'i amewataja salaf ikiwa kama ni masahaba. Wakati sasa hautoshi kunukuu maneno mengi sana ya wanazuoni, shafikia ni saa 2:25. Lakini haya tuliyoyataja tunataka kuthibitisha kwamba madhhabu salaf haikuanza karne ya 4 kama alivyozungumza huyu sufi mubtadi', na wala madhhabu salaf hainasbishi kwa Imam Ahmad kama walivyosema baadhi salaf kwamba madhhab ya ahli sunna ambayo madhhabu salaf ilikuwepo kabla Allah hajamuumba al-Imam Abu Hanifa wala Imam Maliki wala Imam Ahmad wala Imam Shafi. Sababu hii ni madhhabu ya nani? Masahaba wa Bwana Mtume sasa, ambao madhhabu hii ndio madhhabu ya nani? Bwana Mtume, walimu wao sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno ni mengi sana kwa hakika ya wanawazuoni, nimeyazungumza na wazuoni wengi, lakini niaache sababu hapa nilikuwa nataka kunukuu kwa miaka, huyu aliishi mwaka huu, mwaka huu. Niliwahi kutoa hotuba moja hapa hapa, nikawa nataja huyu mwaka huu alitamka neno hili, huyu mwaka huu. Kwa haya mambo tunayakariri tu kwa sababu wabishi nao wanakaririka kila siku, watokea wengine nasema haya wanasema haya, lakini kwa wale ndugu zetu masalafu wanaelewa maneno hayo. Kwa hiyo mtu akizungumza anakuwa amepiga tu kelele mbele za watu ambao hawafahamu masala. Lakini kuna maneno mazuri pia ya Imam Dhahabi akisema, fa in ahbabta ya Abdullah al-insafa, ukitaka wewe mja wa Allah, ukitaka insaf, uadilifu, sawa kwenye kuzungumza kwako, anasema faqif ma'a nususi al-Quran, simama na nususi za Quran, wasunan, na nususi za sunna, thumma anzur, kisha tazama ma qalahu as-sahaba wat-tabi'un, yale waliyosema masahaba na tabi'un. Kitaka kuzungumza masala ya dini, angalia haya ni maneno ya wanawazuoni wakubwa wanatuongoza. Ukitaka kuzungumza mambo ya dini, simama. Ukitaka insafu, simama na nini? Na nususi za Qur'an, simama na nususi za sunan, alafu tazama ma qalahu sahaba. Hapa sahaba wamesemaje kwenye aya hii? Wamesemaje tabiuna katika aya hii? Wamesemaje masahaba katika hadithi hizi au sunani hizi? Wamesemaje tabiuna katika sunani hizi? Wa immatu tafsiri, na maimamu wa tafsir, fi hadhihi alayat, kwenye aya kama hizi, wama hakauhu, na yale waliosimulia, min madhahibi salaf, katika madhhabi salaf. Huyu ni al-Imam adh-Dhahabi mwenye Siyar A'lam an-Nubala, anazungumza haya katika kitabu chake au katika kitabu maarufu Al-Ulu li Ali al-Ghaffar lidh-Dhahabi. Kwa kitabu hichi al-Imam al-Albani rahmatullah amekifanyia ikhtisar kadhalik.
Lakini pia maneno ya al-Imam Ibn Kathir ambaye ni Ash-Shafi'i kwenye tafsiri al-Quran al-Azim, wakati anaitafsiri aya thumma stawa ala al-arsh katika surati al-Hadid aya ya 4, anasema walinnasi fi hadha al-maqam maqalatun kathiratun jidda. Kwenye maqam kama hii watu wanapozungumza aya kama hizi, nazungumzia sifa za Allah, watu wana maneno mingi sana. Laisa hadha, halikuwa au haikuwa hii, laisa hadha mawdhi'a bastiha, haikuwa hii sehemu ya kuyataja hayo maneno kwa wingi wake na ukunjufu wake. Wa inma yuslaku fi hadha almaqami, lakini kinachopitwa au kinachoshikwa kinachofuatwa kwenye makamu kama hii, na tuzungumza aya hususan kuzungumzia sifa za Allah, fa inna au wa inma yuslaku fi hadha almaqami madhhabu salaf salih, inaoshikwa ni madhhabi salaf salih. Huyu ni nani? Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Nenda katika tafsiri utaona madhhab salaf, maana ni madhhab sahaba, sio madhhabu ya wale watu wa karne ya 4 walodai ni wafuasi wa Imam Ahmad. Sio hivyo, sio hivyo. Malik, angalia Al-Imam Ibn Kathir anasema katika hao madhhabu salaf salih, alafu akataja Malik, Al-Imam na Malik. Imam Malik amezaliwa mwaka gani? Mwaka gani Imam Malik ibn Anas? Mwaka 93 Hijria. Imamu Abu Hanifa mwaka 80. Imamu Malik mwaka 93. Imamu Shafi mwaka 150. Imamu Ahmad mwaka 164. Mkubwa wao ni Imamu Abu Hanifa. Sasa Malik anasema al-Imam Ibn Kathiri madhhabu salafi yatakiwa ishikwe kwenye kufasiri hizi aya, alafu akawa anawataja wale salafi saleh. Malik kazaliwa mwaka gani tumesema? 93. Kwa madhhabu salafi imeanza kabla ya karne ngapi? Ya 4, kwa ushahidi wa maneno ya nani? Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Uko wapi wewe sufi? Alafu mtu anakuambia eti someni Islamic history. Yani kama vile anazungumza kama vile ana research, yeye amesoma vizuri, ajua sana. Na nyinyi tuwaambia sisi hata kama wadogo kweli, sisi kweli wadogo wa umri, lakini nyinyi hamfanyi research ya kielimu, hamna bahthi ya kielimu, mwazungumza matupa maneno tu. Huyu ni al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, anamtaja Malik wal-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i amezaliwa mwaka 88 Hijria. Sasa al-Imam madhhabu salafi anataja kina al-Auza'i wal-Thawri wal-Layth ibn Sa'd wal-Shafi'i. Angalia Ibn Kathir ambaye ni al-Shafi'i anamtaja Sheikh wa madhhabu yake, pia ni katika madhhabu salaf, yani wale salaf wenyewe anamtaja al-Shafi'i. Pia utazame Imam Shafi kasemaje, sio mfasiri tu mnavyotaka nyinyi, si mfasiri tu mtakavyo nyinyi, watakuwa mshike madhhabu salaf kwa maneno ya Ibn Kathir wa Shafi'i ambao tumesema amezaliwa mwaka 150, wa Ahmad ibn Hanbal katika madhhabu salaf salih, yani yenyewe yule Imam Ahmad yenyewe ile madhhabu yake pia madhhabu salaf. Umeelewa mjaelewa? Na shekhe mmoja kule zamani alikuwa alimsomea mtu, lakini namna anavozua, kwa hiyo alimkosoa akamwambia kwa hao salafi salih wenyewe anasema ni Ash-Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayhi wa ghairihim min a'immati al-muslimin qadiman wa haditha. Sasa huyu al-Imam al-Auza'i mwenyewe naye ana maneno, kwa vile katajwa hapa sana taja maneno yake maarufu. Al-Imam al-Auza'i ana maneno, amezaliwa mwaka 88 al-Auza'i na amekufa mwaka 157, ambaye ni Abdurrahman ibn Amri ibn Yuhmad. Anasema isbir nafsaka ala sunna, jisubirishe juu ya sunna. Waqif haythu waqafa alqawm, maneno maarufu, simama pale waliposimama watu alqawm, manake masahaba. Hii lamu hapa lamu ya ahad, waqif haythu waqafa alqawm, Waqul bima qaluhu, zungumza waliosema salaf. Wakuffa amma kaffu, wasluku sabila salafika salih, na shika njia sabila salafika salih, shika njia ya salafi wako wema. Al-Imam al-Auza'i alia ye mwenyewe ahesabika ile madhhabu yake ni madhhabu salaf, kwa sababu al-Imam al-Auza'i ni katika tabi'i tabi'in, kwa ni katika zile quruni al-mufaddala ambaye yeye amewafuata masahaba kwa ihsan, kwa madhhabu yake yeye mwenyewe ni madhhabu salaf, lakini bado anawaambia watu shikeni njia ya salaf wenu salih. Mmeelewa mjaelewa? Nyie si mshaelewa au si? Hawa wengine waweza sema hata kesho. Tuombe dua Allah waongoze, elewe. Tumuombe Allah awarudishe watu katika njia sawa. Mwisho kabisa ni jambo la sigara. Yaani huyu leo tummaliza huyu, afu kesho tuna jambo jingine. Jambo jingine lakini kwa huyu huyu, wana huyu ndo tumesema ndio sample yetu. Kama bidhaa ile kuna sample unatembea nayo, sample yetu. Huyu bwana amesema ilipokuja firqatu salafia hawa walikuwa ni mutashaddiduna katika nini? Katika furuu. Sasa akatoa mfano katika tashaddud ya furuu ni masala ya nini? Ya sigara. Hawa mabwana sijui kama mimi naona sijui hawa wanasoma kweli hawa? Hawa jamaa wanasoma kweli hawa au wataka tu kutusumbua sumbua hawa? Leo tutaishia hapa. Tutaishia hapa, kesho tutaanzia hilo jambo la sigara biidhnillah taala, na pia tukipata wasaa kwa ujumla sio wasaa biidhnillah ndio itakuwa suala hilo la pili katika njia zao ni kutumia mujmal au dalili ambazo ni mujmala, mutlaqa, amma katika kuthibitisha zile bid'a zao, ambapo hiyo itakuwa ni sehemu ya kesho biidhnillah taala, ambapo ndio ina maneno mengi. Kuna ibada mutlaqa, su ibada muqayyada, yu mufassala, su mujmala, siju tarku istifsali fi hikayati almaqali. Takuja kesho kwenda nao yale maneno yao wanayozungumza zungumza kwenye hadhara zao kuwadanganya watu. Kesho ndio itakuwa sehemu hiyo ya pili. Tutamalizia tu kiporo cha sigara kuyasoma haya maneno nishaona, lakini kidogo ni maneno yatakuwa ni marefu, lakini kwa ufupi huu ni uongo. Hakuna mwanachuoni yoyote wa kisalafu wa ahli sunna aliyokufurisha mvutaji sigara, lakini kusema sigara haram, naam, na huo ndo msimamo wa sawa. Na wewe kama unaona sigara halali sema, au makruhu sema, alafu toa wajhu wako wa nadhar kwamba ni makruhu au ni halali kwa sababu moja mbili tatu, alafu tusikie hoja za maulama wanaosema ni haramu, alafu wapo wamesema katika hoja. Yani mpaka leo kuna mtu anasema sigara halali leo, wakati hao wanasema sigara wenyewe wanakuambia onyo, hatari kwa afya, ya dhuru, ina madhara. Sasa ni madhara cha halali au cha makruhu eti? Kwa hiyo huu ni uzushi na ni uongo. Kesho tutakuja kuyasoma tu maneno haya kwenye kitabu hichi Islamia la Wahabia, kwa sababu pia ni tuhuma walituhumiwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na wallahi ukisoma utajua kwa masufi kuna sehemu wanaokota okota kwa wale maadui wa dawa, maneno maneno, na hawana uhakika wala ushahidi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair.